Kwenda kulima soya ambayo kimsingi tumepata na balozi wa China nchini Tanzania.
Katika kuwainua wanawake wa wilaya Mbinga kiuchumi kwa kupitia kilimo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amegawa mbegu za soya kwa wanawake wa wilaya hiyo, ambapo kila mwanamke amepewa kilo 5 za mbegu ya soya, na amewataka wanawake wa mkoa wa Ruvuma kulima kilimo chenye tija ambacho kitawainua kiuchumi.
Sasa tunarudi kwenye mwendelezo wa masuala ya kilimo tija. Safari hii nimekuja na mbegu ya soya. Mimi mwenzenu nazulula kwa mtindo huu, nazulula kwa maslahi ya wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Nimepata marafiki wa Kichina. Miongoni mwa watu wa kupewa hiyo mbegu ni nyinyi wanawake mnaopewa hapa leo. Kwa hiyo kila mwanamke anapewa mbegu yenye ujazo wa kilo 5 ambayo ataenda kupanda kwenye hekari moja. Anasema hekta moja. Yaani kilo 5 inapanda hekta moja, ni zaidi ya heka moja. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni mkapande hii mbegu. Ninaamini yajayo yanafurahisha. Mbegu ambayo tumekuja nayo Mbinga leo ina zaidi ya thamani ya shilingi milioni 2,500,000. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, nitawakabidhi hapa leo, na nyinyi sasa muende mkawekeze kwenye kilimo. Najua wakati ni bado ambapo tunaendelea kulima, na mimi bado kuna watu nimepeleka leo shambani wanalima ili niweze kupanda soya. Na wakati huu sasa ndio itastawi vizuri zaidi, kwa sababu mvua ile ya fujo inakuwa sasa inaanza kutulia.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Msongozi amesema wanawake wa mkoa wa Ruvuma wana jukumu kubwa la kutunza mazingira kwa kuacha kutumia kuni katika kuandaa chakula. Hivyo Mheshimiwa Msongozi aliweza kugawa majiko ya gesi kwa wanawake wa wilaya zote za mkoa wa Ruvuma kasoro wilaya Mbinga, na sasa amemalizia kugawa majiko hayo kwa wanawake wa wilaya Mbinga.
Hoja sio tu mazingira kwa maana ya matumizi ya gesi. Hoja nyingine ni kwamba jiko lile litamrahisishia mwanamke huyu, akitoka shambani atapika haraka, ataenda kulisha mifugo, akitoka hapo anakuja kukaa kwenye cherehani, tieke tieke tieke. Hapo vipi? Maana yake nini? Ameshapika, ameshalisha mifugo yake, na sasa amekaa kwenye cherehani anashona ili aweze kuendelea kupata kipato. Wanawake wa wilaya ya Mbinga ni wachapakazi, wanajishughulisha na masuala ya kilimo na ufugaji pamoja na ujasiriamali. Uongo uongo? Sasa pamoja na hayo yote unafahamu, lakini pia wana viwanda majumbani kwao, viwanda vya ushonaji. Jamani, wengine si mnavyo? Msongozi si yuko huko nyumbani? Mlionazo mnashona mshoni? Sasa maana yake ni nini?
Kwa upande wao, wanawake wa wilaya Mbinga ambao wamepata mbegu za soya pamoja na majiko ya gesi kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi wamemshukuru mbunge huyo kwa msaada huo na wameahidi watalima kilimo chenye tija pamoja na utunzaji wa mazingira.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Jacqueline Msongozi kwa namna anavyotekeleza majukumu yake. Tumekuwa tukimuona anavyowapigania wanawake kuanzia akiwa bungeni, lakini hata anavyorudi jimboni. Na kwa ninavyomfahamu Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, mwaka jana alituletea mbegu ya alizeti. Tulipewa wanawake mbegu ya alizeti, tumeenda tumepanda. Hatimaye kwa sasa sisi kama wanawake hatununui tena mafuta ya kolie dukani, tunatumia kupika kwa kutumia mafuta ya alizeti. Tunapikia familia zetu kwa mafuta ya alizeti aliyotuletea Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Lakini pia leo nimeona ametuletea majiko ya gesi, lakini pia ametuletea na mbegu ya soya. Kwa mbegu ya soya itatusaidia sana wanawake kuongeza kipato kwenye familia, kwa sababu soya ni zao la kimkakati mkoani Ruvuma, ni zao la biashara. Kwa hiyo naamini tukitumia mbegu ya soya na tukapanda vizuri itatusaidia kuinua kipato, hatimaye kuweza kuwezesha familia zetu hata kulipa ada shuleni. Lakini kwenye swala la majiko ya gesi pia itatusaidia kupunguza kukata miti ovyo, maana kauli mbiu ya sasa ni kupanda miti, tuongeze miti ili mkoa wetu wa Ruvuma uendelee kuwa kijani.
Leo amekuja mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa sana Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, amekuja kugawa majiko kwa wanawake wa wilaya ya Mbinga, ina maana kwamba Mbinga vijijini na Mbinga mji. Sisi kama wanawake tumefurahishwa na hicho kitendo.
Kwa sababu kwanza anatuwezesha sisi wanawake kuweza kuweka mazingira sawa, lakini pia ametugawia mbegu za soya, ina maana kwamba anataka wanawake tuinuke kiuchumi. Lakini pia sasa nataka nitoe rai kwa wanawake ambao wamepokea hizo soya leo pamoja na majiko ya gesi, wakavitumie vyema, lakini pia wakachukua tahadhari hususan kwa majiko ya gesi. Huwa tunaona mara nyingi sana yanaleta athari kwenye majumba ya watu, huwa nyumba zinalipuka moto. Kwa hiyo niwaombe hizo gesi wakazitumie vizuri, lakini pia hizo soya wakazifanyie kazi ili kesho na kesho kutwa waweze kuwainua wanawake ambao wako chini yao tena zaidi ya hapo.
Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Jacqueline Msongozi kwa kuwa muhifadhi na mwanamazingira bora. Mheshimiwa Msongozi ameamua kutoa majiko ya gesi kwa wanawake kwa sababu tu ya kuhifadhi mazingira. Kama tunavyojua, kwanza tu ukiacha kuhifadhi mazingira, lakini pia ameweza kuwasaidia wanawake. Unajua sasa hivi nishati imekuwa kidogo ni gharama kwa kweli. Yaani mkaa haupatikani, kuni hazipatikani na miti ndio hivyo haipo. Lakini kwa hiyo alivyoweza kutupa hayo majiko, maana yake ni kwamba tutapunguza hata kasi ile ya ukataji miti na uchomaji mkaa holela. Kwa hiyo mazingira yetu yatakuwa bora na hatimaye mvua itaongezeka.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.